Tangu enzi za Mwalimu Baba Nyerere na tano, vazi kitenge kaniki misuli kanzu na fimbo. Tu pamoja wazalendo, taifa lisende kombo, utamaduni ukavunjika kwa mingi mipya mitindo. Navunja ukimya, nasimama sana nena, nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema niseme nsiseme, niseme nsiseme, na nena hadhira mwaga wino neno biki ziandike Mbonde mdenge so mzalamo maneno mbwiga mbwiguke nina mifano neno langu agano jipya sasa nifuate uokoke na kuongolo potoka kwa nini nilopoke? Tungo zangu ni mashiko soma pito kijana hizi zabihu za fanaka tangu zama za ujima maneno yangu taya kichwa pata mwanga mwanana hata kahaba kikubuhu mwiko kukojoa wima. Navunja ukimya nasimama sana nena nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema niseme nsiseme, niseme nsiseme. Kuna kitu anaita mapenzi. Mapenzi yamebadilika mpaka yanakela, yana freestyle nyingi mpaka inaboa. Ukisikia unaitwa baby ujue anataka hela, alafu chupa inapewa penzi na imwagi sera. Haya yote natokea kwa kuharibu mila. Vijana wa kiume mna vingi vitimbwi, kutwa mmebweteka, hamtaki kazi. Wengi wenu mnakesha usiku kucha kupeluzi zile picha za kipuzi, na ndo maana wengi wenu kitandani hamjiwezi mpaka vumbi. Navunja ukimya, nasimama sana nena, nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema niseme nsiseme, niseme nsiseme. Wapi jandoni tulijifunza uzalendo? Tupa pembeni unyago, mabinti kicheni pati, maadili yananuka uvundo. Pombe, bange, sigara, kokeni ndio mwenendo, vya kuiga hasara, maarufu anazibwa mapua kama Vikskingo. Miniskati ndo mavazi dada zetu, vichwani mawazo pesa, si samani utu wetu. Mabalobalo suruali zinashuka chini, matendo yetu maovu, dini zimekuwa fasheni. Siri ya nini? Hakuna siri tena, ukahaba umeongezeka, serikali matumboni. Tumejawa na uzandiki kila kona, utapeli, watoto hamwambiliki kwa majibu ya kejeli. Navunja ukimya, nasimama sana nena, nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema niseme nsiseme, niseme nsiseme. Acha kufuata mkumbo kwa jambo, fanya upembuzi, pembua mambo. Usijite mwanaharakati uongo moyoni, huna mipango, kichwani mawazo mgando, ngariba umekosa jando. Napita kifalsafa na hasa wapenda nasa, nasafisha Tanzania wenye nia tasa. Miso mtakasifa mtakanyika mtetezi so mwanasiasa, msafisha takataka ule uozo unaonuka kwa tungo za funzo pata. Nanena kikanuni so uhuni fanani, naweza nena hata madhabahuni, punchline so katuni so brother man, sitaki kutajwa mjini. Tele miaka imeshapita bado Tanza ina viraka, haraka kupenda nasa watanza wanatabaka. Suzika, elimika, badilika, elimu bila mipaka. Nani atabeba msalaba? Uzinzi, ukahaba, vijana na kaba, tunakula rushwa na riba, albino misiba, binti kimini mbele ya baba, satani anaongoza ibada. Navunja ukimya, nasimama sana nena, nakataza mabaya na kisha namlisha mema. Mimi nasema Mbonde.
Bwana Juma.
Naam.
Yes, mimi kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwako ni the way your body language inavyo synchronize na the way unavyoongea.
Asante sana.
Lakini kitu nataka nikushauri kimoja.
Ndio.
Sometime unapotaka ku express message, sometime hata tone inatakiwa ibadilike. Kuna muda mtu anatakiwa feel kwamba hapa jamaa anataka kunisisitizia kitu labda, unaelewa? Kwa sababu tone yako imekuwa imeenda straight tu.
Sasa.
Kwa hiyo sometimes tunakuwa tuelewe labda hapa anazungumzia kitu sensitive sana.
Sasa.
Tunaelewa labda kitu kingine labda cha sad, good. Yani unajua tone sometimes inatakiwa ibadilike. Kama unavyomuonya mtoto, unajua sometimes mtoto unamuonya, sometimes tone inabadilika, anajua sure leo kama mind.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tone yako kidogo ilikuwa straight, yani imekaa tu dormant fulani. Hicho ndo kitu ambacho naweza kukushauri ongeze.
Asante.
But everything is all good, man.
Asante sana.